Akizungumza na kituo hiki, Ace Ponela amesema vitendo hivyo vimekuwa vikichochewa zaidi na baadhi ya wazazi na walezi kuwatuma watoto wadogo nyakati za usiku, pamoja na watoto kuingia katika mahusiano wakiwa na umri mdogo, hali inayowafanya kuwa wahanga wa ukatili wa kijinsia.
Walezi wasipende kuwatuma watoto mida ya jioni, kwa sababu ndio mida watoto wanaofanyiwa ukatili huo, na vile vile kwenye sehemu zenye mito ambao sehemu zina ufiche, nazo ni sehemu sana hatari. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa jamii waongee na watoto wasipende kwenda kwenye sehemu kama hizo. Na matukio mengine ya ubakaji naweza nikaelezea ndugu mtangazaji. Kuna mwingine ni mtoto wa sekondari labda ana miaka 16, 15, 17, lakini akaanza mahusiano na kijana, yeye mwenyewe akawa amekubali yale mahusiano, lakini tunarudi hapo hapo kwamba tayari pale kuna tendo la kubaka, kwa sababu yule binti au huyo msichana anakuwa hajatimiza umri wa miaka 18, kwa hiyo na yale makosa anaingia katika ubakaji.
Aidha, ameeleza kuwa dawati la jinsia limeendelea kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ikiwemo vijana waendesha bodaboda na bajaji kutokana na kuhusishwa na vitendo vya ukatili.
Kwa hiyo tunapita kutoa elimu kwa waendesha bajaji, madereva wa bodaboda, kwa sababu na wenyewe ni sosi kubwa ya ukatili kwa wanafunzi. Wanakuwa wanawabeba wale wanafunzi kwa lengo la kuwapa lift, lakini mwisho wa siku wanawafanyia ukatili. Ndio maana kuna kampeni yetu ambayo imezinduliwa awamu ya pili inayosema tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Kama jeshi la polisi kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto tunaendelea kutoa elimu hiyo kwa darasa la saba, kwa form 4, kwa form 6 na wa mwaka wa mwisho wa vyuo, kwa sababu unakuta wengi wanapomaliza shule, kwa mfano darasa la saba, wanamaliza shule wanakaa nyumbani. Ule muda wanaokaa nyumbani unakuta wanajiingiza kwenye vitendo ambavyo sivyo, kwa sababu ni watoto hawajitambui. Mwisho wa siku anatakiwa kwenda form 1, anaenda kupimwa, anakutwa ni mjamzito.
Kwa upande wake, Sergeant Glory kutoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kitengo cha dawati la jinsia na watoto, amesema mara baada ya taarifa za ukatili kuripotiwa, hatua zinazochukuliwa ni kuwakamata watuhumiwa na kuwafikisha mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake.
Hatua tunazozichukua ni kuwapeleka mahakamani, na baada ya mahakamani kesi zetu zimekuwa na mafanikio makubwa, ikiwemo wanapotiwa hatiani wanafungwa kifungo cha maisha. Hebu tushirikiane kwa pamoja tuweze kutokomeza tukio hili, kwani mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, kwa sababu hata wababa wengi au vijana wengi wanapoona wale watoto wadogo wanapowafuata tayari wanakuta wameshawazimia ndoto zao.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.